Kuna hoja zimeelekezwa kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, na moja ya hoja ni kuhusu wahifadhi wa TANAPA. Lakini nataka tu niwakumbushe ndugu wananchi, sisi wote hapa tunaishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Hakuna mtu yoyote aliyeko juu ya sheria. Wote tunaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Nimesikia hapa kuna malalamiko kwamba mtu anapoenda porini anauawa. Sasa nataka niwaambie, lile pori linatunzwa kwa sheria za nchi na hairuhusiwi shughuli zozote zile za kibinadamu. Hawa maaskari hawa mnaowaona, naomba msimame maaskari wa TANAPA wote simameni. Hawa wameajiriwa kulinda hifadhi na rasilimali zilizomo hifadhini, sio binadamu. Mnanisikia vizuri? Mle kuna wanyama wakali na waharibifu, mnafahamu. Anapouawa mwananchi kule, mnakimbilia kuwalaumu askari. Hawa askari hawajapewa kazi ya kuwalinda nyie, wanalinda hifadhi na rasilimali zilizomo mle. Mnafuata nini? Mnafuata nini huko? Sasa hii ni kauli ya serikali. Mwananchi yoyote haruhusiwi kukanyaga hifadhini. Mnanisikia ndugu zangu? Anayeuawa kule kuna wanyama wakali, kuna changamoto mbalimbali. Unafuata nini? Mbona huendi kuchezea jeshi la polisi pale? Nenda kacheze. Mbona huendi kwenye jeshi la magereza ukacheza pale? Au jeshi la wananchi, nenda kacheze pale, kama dakika 5 utabaki pale. Kwa nini mnapofanya hifadhini kama ni choo cha kwenda kujisaidia? Ninatamka haya malalamiko yakome, muache kwenda hifadhini, mfuate sheria za nchi. Nani ambaye yuko juu ya sheria hapa? Simama aje aniambie. Hakuna mtu ambaye anaishi juu ya sheria. Mnalalamika ndiyo, lakini acheni kwenda. Mnafuata nini kule? Kule kuna majangili, kuna majambazi. Huyo askari akulinde wewe, alinde majangili, alinde majambazi, alinde wanyamapori hatarishi. Kazi zote hizo atazifanya. Kwa nini wewe usijue sheria za nchi? Kaeni kwenye maeneo yanayoruhusiwa, yaacheni maeneo ya mapori na hifadhi yahifadhiwe na wataalamu waliokasimiwa madaraka na serikali. Ninawaomba sana sana sana. Tumekuja mawaziri hapa, tumetumwa na rais, na huu ni ujumbe mahususi kwa serikali. Heshimuni mapori yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Acheni vurugu. Nawaambia kabisa, msiende kule, wale wana kazi yao na mnalalamika nyie mmeuawa. Sisi hamjaua askari? Mbona na sisi mmeua? Mnaua watoto wenu wengine, mmewazaa nyie, mmeenda wameajiriwa kufanya kazi kule, mnawaua. Wanakosa gani wale wakati wameajiriwa tu? Wanalinda rasilimali zetu sisi wenyewe. Unamuua mtoto wa mwenzio, unatafuta nini kule? Acheni. Hii ni kauli ya serikali. Mimi nimetolea ufafanuzi hilo. Acheni wana Kwihanja, acheni.
Kwanza nichukue fursa hii kushukuru mawaziri waliofika eneo hili kwa sababu tangu marehemu Dr. Pombe John Magufuli mwaka 2019 alitoa ridhaa ya mawaziri kuweza kufika kwenye eneo la mgogoro, lakini kata ya Nyanungu hususan kijiji cha Kegonga hatukuwahi kupata mawaziri hao. Ni raha iweje na ni raha gani tulikuwa tunasubiri mawaziri kuweza kufika eneo hili kuweza kuona kijiji cha Kegonga kiko wapi, lakini pia ni kijiji cha mwisho katika nchi ya Tanzania kinachopakana na Kenya. Kwa hivyo ni vikibendeza, mimi naunga mkono kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki, niongoze msafara wa mawaziri hao kwenda kuonyesha pale walipozindua beacon tarehe 27 wakiunganisha beacon ya nchi na nchi kuja hapa, kwa sababu kwa muda huo hatukushirikishwa viongozi wa vijiji wala kamati ya kijiji, lakini pia mkutano mkuu wa wananchi hatuweza kushirikishwa. Kwa hivyo basi, kwa sababu ilikuwa ni uzinduzi na kwa sababu malalamiko yamefika kwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini waziri mkuu kachukua ridhaa kuweza kuwatuma mawaziri kuja kufika eneo la tukio na wao kupeleka ushuhuda, inabidi wafike eneo washuhudie, waone tukio lililofanyika, lakini pia usipokee mawazo tu. Naomba kuwasilisha.
Kwa kweli ni sifa moja ambayo mimi najivunia kwamba ni tegemeo ambalo tunawategemea kwamba mfike, lakini ujua kwamba mwana Nyanungu ni mtu yuko kwenye shida. Shida yake hata nafikiri kwamba ukiangalia kuna mpaka wa Kenya, alafu nyuma yetu kuna mbuga ya wanyama, lakini cha ajabu mbuga imemaliza vijana. Hebu unasema maisha bora kwa Mtanzania, maisha bora gani kama mzee wewe, mimi mkongwe, mtoto ameenda kuchunga amekufa, ameuawa na ng'ombe wameuzwa. Mimi ningeomba samahani kabisa, Tufike kwenye eneo na mfikishe mambo yetu haya. Kwanza tungeomba hata na rais afike, kwa sababu tuna shida ya hali ya juu. Mahusiano yamekatika, vijana wanauawa, ng'ombe wanauawa, ng'ombe wanauzwa.